Bismillahir Rahmanir Rahim. Mwalimu, hili ni somo la grama ambalo linakusaidia kujua miishio ya maneno, kwa sababu nahau, sarfu, balagha. Sasa nahau inaangalia mwisho, unamaliziaje neno lako, na ni nu. Balagha inasahihisha misemo, na sarfu inakusaidia kulinyambua neno, kwa maana unaweza ukachukua neno ukalipeleka theater, ukafanya operation, kichwa kwake, miguu kwake, tumbo kwa faida moja, ukaliunga. Ndio kazi ya sarfu, au sio? Na sasa hii ni nahau. Sisi kwa nahau sisi tunaangalia mwisho tu, wewe dili na mwisho. Kuna dhamma, kuna fatha, kuna kasra. Hicho ndicho cha kusoma kwenye nahau. Kwa somo la kwanza linaitwa jumlatun mufida, kwa maana sentensi yenye kuleta faida. Jumlatu mufida, sentensi yenye kuleta faida. Kwa sababu kuna sentensi nyingine unaweza ukaisema lakini isiwe mufida, isiwe yenye kuleta faida. Mfano ukasema laita shams, laiti jua. Sasa ndio nini? Unaona? Laita shams, laiti jua. Lakini ukisema ashamsu tali'a, jua limechomoza, unaona sentensi imetimia. Kwa hiyo ndio somo tunasoma leo, aljumlatu mufidatu, sentensi yenye kuleta faida. Sasa kabla tujaingia kwenye mifano, fungua kwa somo fuata kwanza. Tusome kaida ya kwanza hiyo hapo chini. Sasa hii inatakiwa iwe kichwani. Uzuri wa somo hili, hizi kaida zote ziwe kichwani. Zote. Ukikosa kuzihifadhi hizo itakuwa tabu kidogo. Kwa hiyo unakunywa na kichwani unakunywa mpaka mwisho wa safari. Anasema at-tarkibu alladhi, kwa maana jumla sentensi ambayo yufidu faidatan tamma, inafidisha faida timilifu. At-tarkibu alladhi, sentensi ambayo yufidu faidatan tamma, inafidisha jumla timilifu. Sheikh anasema yusama jumlatan mufida, inaitwa kwamba sentensi yenye kuleta faida. Atarkibu alladhi, jumla ambayo yufidu faidatan tamma, inafidisha faida timilifu, yusama jumlatan mufida, inaitwa kwamba ni sentensi yenye kuleta faida. Ndio yusama aidan kalama, na vile vile inaitwa ni maneno. Unaweza kusema jumla mufida au ukasema al-kalam, maneno. Hata ukisoma katika baadhi ya vitabu kuna mtu mmoja anasema kwamba kalamuna lafdhun mufidun tastaqim nahwu sa'a zaid wa amr muttabi' al-kalam. Kwa hiyo unaweza kusema jumla mufida au unaweza kusema al-kalam, yote nakubali. Kwa hiyo ukisikia mtu anasema bwana jumla mufida, ana maana ya kalam, na akisema kalam ana maana ya jumla mufida, maana ni maneno timilifu. Anasema aljumlatu mufida, sentence yenye kuleta faida, anasema tatarakabu min kalimataini, huwa inapandana na maneno mawili. Tatarakabu min kalimataini, inapandana na maneno mawili. Tatarakab min kalimataini, inapandana na maneno mawili. Akasema tena waqad tatarakab min akthar, na vile vile huenda ikapandana na zaidi ya maneno mawili, akawa matatu au manne. Kwa hiyo kullu kalimati, kila neno moja, fiha, katika hiyo jumla, tuadu juz'an minha, huhesabiwa ni kifungu maalum katika sentensi hiyo. Wa kullu kalimati, kila neno moja, fiha, katika hiyo jumla, tuadu juz'an, huhesabiwa kwamba ni kifungu katika jumla hiyo. Kwa hiyo ndio kaida ya kwanza na ya pili katika somo hili la Nahwu al-Wadhih ya juzu ya kwanza ambayo ni ibtidai.
Sema wa kwanza, albustanu jamilu, bustani ni nzuri. Hiyo ukiangalia ni jumla mufida. Umeona? Albustanu jamilu, bustani ni nzuri. Namba mbili anasema ashamsu tali'atun, jua ni lenye kuchomoza. Ashamsu tali'atun, jua ni lenye kuchomoza. Kaika tau marbuta kumaanisha kwamba jua ni majazi muannath. Jua unapolizungumzia jua lazima uwekee alama ya kike, sababu wanasema ni majazi muannath. Alafu anasema shamba aliyu wardatan, amenusa Ali huwa. Kuna azharu na warda. Zahar ni ua ambalo halina harufu, inaitwa zahar, lakini ua lenye kutoa harufu linaitwa wardatan. Kwa shamba aliyu wardatan, amenusa Ali ua lenye kutoa harufu nzuri. Kwa anasema albustanu jamilu, bustani ni nzuri. Ashamsu tali'atun, jua ni lenye kuchomoza. Alafu anasema shamba aliyu wardatan, amenusa Ali huwa. Kwa hizo sentensi ya kwanza, ya pili na ya tatu zinaitwa ni jumlatul mufida, ni sentensi zenye kuleta faida. Kwa sentensi iko aina mbili. Kuna sentensi inaanza na kitendo na kuna sentensi inaanza na jina. Ikianza na kitendo inaitwa jumla tufiilia, ikianza na jina inaitwa jumla ismia. Mbele huko kuna somo lake. Kwa hapa kuchanganyia, kakuletea jumla ismia na kuletea jumla tufiilia. Ashamsu tali'atun, jua ni kuchomoza. Albustanu jamilu, bustani nzuri. Shamma aliyu wardatan, aminusa ali huwa. Kwa hapo kuna sentensi tatu, mbili zimeanza na jina na moja imeanza na kitendo ambayo ni shamba. Kwa hiyo kuna jumla tufiilia na kuna jumla tu ismia. Fiilia ni moja, shamba ali wardatan, lakini ismia ni mbili ambayo ni albustanu jamilu na ashamsu tali'atun. Kwa hiyo zote hizo ni jumla tu mufida, sababu sentensi ambazo ni kuleta faida. Namba 4 anasema qatafa Muhammadu zaharatan, amechuma Muhammad huwa. Qatafa Muhammadu zaharatan, amechuma Muhammad huwa. Alafu anasema yaishu samaku fil ma'i, anaishi samaki ndani ya maji. Yaishu samaku fil ma'i, anaishi samaki ndani ya maji. Yakthuru nakhilu fi Misra, inakuwa mingi mitende katika nchi ya Misri. Yakthuru nakhilu fi Misra, inakithiri mitende katika nchi ya Misri. Kwa hiyo inayofuata hiyo katafa na yaishu na yakthuru, hizo zote ni jumla mufida, lakini ni sentensi ambazo zimeanzwa na vitendo, wanaziita jumlatu fi'liya. Ni sentensi iliyoanzwa kwa kitendo. Kuna kitenzi, kuna sentence nomino, sentensi inaanza na jina, na kuna sentensi kitendo ambayo sentensi inaanza na kitendo. Kwa hiyo hapo ushaelewa. Sasa hapa unakuja inasoma ibaha. Yaani hapa nakufafanulia sasa kiupana alichokusudia hapo. Anasema idha ta'ammalna tarkiba al-awwala, idha ta'ammalna tarkiba al-awwala, tutakapozingatia mpandano wa kwanza, tutakapozingatia sentensi ya kwanza ambayo albustanu jamilu, ndio anasema shekhe, wajadnahu, tutaikuta sentensi hiyo yatarakabu, imepandana au imetengenezekana, min kalimataini, na maneno mawili. Idha taamalna tarkiba alawwala, tutakapozingatia mpandano wa kwanza, tutakapozingatia sentensi ya kwanza, wajadnahu, tunaikuta hiyo sentensi yatarakabu, imeungana, min kalimataini, na maneno mawili. Yatarakabu, imeungana hiyo wajadnahu, tunaikuta. Yatarakabu, imeungana, min kalimataini, na maneno mawili.
Anasema mwandishi ihdahuma, moja kati ya maneno mawili hayo. Ihdahuma, moja kati ya maneno mawili hayo, albustani. La kwanza ni bustani. Wathaniyatu, na neno la pili jamilu, ndilo jamilu, uzuri. Kwa hiyo maneno sentence moja imeungana na maneno mawili, ihdahuma albustan wa thaniyatu jamil. Anasema fa idha akhadna kalimata alula wahdaha wa hiya albustanu, pindi tutakapochukua neno la kwanza peke yake. Fa idha akhadna, tutakapochukua kalimata alula, neno la kwanza, wahdaha, peke yake, wa hiya albustanu, nalo ni bustani. Anasema mwandishi wetu wa kitabu, lam nafham, hatutofahamu illa ma'nan mufrada, isipokuwa maana moja. Illa ma'nan mufrada. Hii kakanusha huko, alafu hapa akaja akavua. Umeona? Kakanusha akaja akavua. Hiyo ni ziada. Unasoma nini? Hii sentence inaitwa ni sentence muakkada. Kasisitiza. Kwa sababu katika uslubu taakidi ni kukanusha jambo alafu ukalithibitisha. Hapo umesisitiza. Lam nafahamu, hatutofahamu ila isipokuwa maana mufrada, maana moja tu, an-nafyu wal ithbati min al-uslubi taakidi. Hapo kasisitiza Sheikh. Mwalimu huko. Hii ndio kazi ya drama.
Kwa mbali lakini.
Inshallah utaelewa. Unaona? Kwa hiyo anasema idha akhadna kalimata al-ula wahdaha, tutakapochukua neno la kwanza peke yake, wa hiya al-bustanu, nalo ni bustani. Sheikh anasema lam nafham, hatutofahamu sisi ila maana mufrada, isipokuwa maana moja. Tukisema al-bustani hatuja kitu kingine, tunajua ni bustani. Unaona? La yakfi fi litakhatubi, hilo neno moja la yakfi halitoshi bwana, litakhatubi, katika kuzungumza. Uwezo kuzungumza kwa kutumia neno moja, la yakfi litakhatubi, hilo neno moja ambalo albustanu halitoshi katika mazungumzo. Wakadhalika alhal, hali ndio hiyo hiyo. Idha akhadna kalimata thaniya, tutakapochukua neno la pili ambalo ni nini? Jamilu, wahda, peke yake, na tukasema wa hiya jamilu, ni jamilu, tukasema jamilu, yakfi litakhatub, halitoshi katika kuzungumza. Walakinana, la lakini sisi, idha dhamamna, tutakapounganisha, idha dhamamna, tutakapounganisha, walakinana, na lakini sisi, idha dhamamna, tutakapounganisha ihda kalimataini, moja kati ya maneno mawili. Sheikh anasema idha dhamamna, pindi tutakapounganisha ihda kalimataini, moja kati ya maneno mawili, ila ukhra, kulipeleka katika neno lingine, ala nahwi alladhi fi tarkibi, kwa mujibu wa mfano ambao uliopo katika sentence. Ala nahwi alladhi fi tarkibi, kwa mujibu wa mfano ambao uliopo katika sentence. Wa kulna, na tukasema albustanu jamilu, bustani ni nzuri. Anasema fahimna ma'nan kamila, itakuwa tumefahamu maana ilikuwa timilifu. Sio kufahamu tu, wastafadna faidatan tamatan, na itakuwa tumepata faida timilifu. Kwanza tutafahamu, alafu istafadna faidatan tamma, tutapata faida timilifu. Hiyo faida ni ipi? Wahia, na hiyo faida yenyewe itiswafu albustani bil jamali, ni kule kusifika bustani kwa uzuri. Bustani imekuwa nzuri, ndio faida utakayoipata hapo, mtafahamu bustani ni nzuri. Wakadhalika, basi hivyo hivyo, yusama hadha tarkibu, unaitwa mpandano huu jumlatan mufidatan, kwamba ni sentensi yenye kuleta faida. Wanasema wakulu ish. Kwa hiyo anasema wakullu wahidatin, na kila moja, Kalimataini, kati ya maneno mawili, tuaddu juz'an, huhesabiwa kwamba ni kifungu. Kwa albustani ni kifungu na jamil ni kifungu. Kwa kifungu kimoja kikipeka kwa kingine unapata sentence kamili. Anasema wa kullu wahidatin, na kila moja, min kalimataini, kati ya maneno mawili, tuaddu juz'an, huhesabiwa kwamba ni kifungu, min hadhihi aljumla, kutoka katika jumla hii. Wa hakadha, basi hali ndio hiyo, yuqalu fil amthilati baqiya, utasema hivyo hivyo katika mifano iliyobakia, ash-shamsu tali'a na shamma aliyu warda. Umeona hapo? Kwa hiyo anasema wa bihadha, na kwa ajili hiyo basi, nara tunaona anna kalimata wahdaha, kwamba neno moja peke yake, la takfi fi takhatubi, halitoshi katika kuzungumza. La takfi fi takhatubi, halitoshi katika mazungumzo. Wa annahu, na hakika mambo yalivyo, la budda min kalimataini, kwa maana ni lazima yapatikane maneno mawili. La budda min kalimataini, kwa maana ni lazima yapatikane maneno mawili ndio uweze kuunda sentence. Fa akthara, na zaidi ya maneno mawili. Hata yastafida insanu, mpaka apate faida mwanadamu, faidatan tamatan, faida timilifu. Huko kasema, anasema la budda min kalimataini, hapana budi unapotaka kuunda sentence upate maneno mawili. Lakini hapo anasema wa amma nahwu kum, ama neno kum, unaona, simama. Simama mtu simama, ijlis, kaa. Anasema falaisa fil haqiqati bi kalimatin wahida, kimtazamo hilo sio neno moja. Kimacho ukiangalia macho vitobwe na hilo ni neno moja, lakini macho fikra hilo sio neno moja. Umeona? Macho haya utaona hilo ni neno moja, lakini macho fikra sio neno moja. Wa amma nahwu kum, hapo kaanza na amma, kuna amma na kuna imma, hizo ni harfu sharti wa tafsiri, na jawabu lake lazima linaungana na faa. Imma yatiyannakum rusulun minkum yakusuna alaykum ayati, jawabu lake famanitaqa, limeungana na faa, na hapo utaiona faa. Wanasema wa amma nahaukum, hiyo ndio filo, hiyo ni harfu sharti wa tafsiri. Ama neno kum, unaona, wajlis na neno ijlis, takallam na neno takallam, unaona, anasema mimma dhahiruhu, katika ule uwazi wake, annahu kalimatun wahida, hilo ni neno moja, kafiyatun fi takhatubi, lakini limetosha katika mazungumzo. Hapa kita jawabu lake kaza nafaa, falaisa fil haqiqa. Unaona, hiyo ndio jawabu ya imma ambayo lazima ungane nafaa. Falaisa fil haqiqa, kiuhakika hilo sio neno moja. Falaisa fil haqiqa bikalimatin wahida, kiuhakika hilo sio neno moja. Wa innaha wa innama, hakika si vinginevyo, huwa jumlatun murakabatun min kalimataini, hii bwana ni sentensi iliyopandana na maneno mawili. Anasema ihdahuma, moja kati ya maneno mawili hayo, malfudhatun, linatamkwa, wa hiya qum, na inalo liqum nalitamka, mathalan kwa mfano. Wal ukhra, na neno lingine, ghairu malfudha, hilo halitamkwi, wa hiya anta, nalo ni anta. Ukisema qum, kwa maana sana kwambia anta wewe, qum anta. Akisema qum kwa maana anta ni wewe, qum anakuamrisha wewe, ibidi aseme tu qum anta. Sasa ile anta kutamka, sababu mimi unajua kuona niamrishwa, utasimama. Kwa maneno mawili. Maneno mawili. Moja kalitamka ambayo ni qum, na la pili hakulitamka ambayo ni anta, ambayo yafahama samiu, analisikia yule anayeambiwa kwamba mimi ndio niamrishwa, anasimama bila kulitamka. Qum mathalan, wal ukhra ghair malfudha, na la pili na lingine si kutamka, wa hiya anta, nayo ni anta. Alati, anta ambayo yafahamu hasamiu, ataifahamu yule mwenye kusikia, Minal kalami, kutokana na maneno anayoambiwa, kutokana na amri anayoamrishwa. Illa yuntaqu biha, na japokuwa hiyo anta haikutamkwa, yeye ataifahamu msikiaji. Wa illa yuntaqu biha, na japokuwa hiyo anta haikutamkwa, yule msikiaji mwenyewe atakuwa tayari ameshaelewa kwamba mimi ndio nimeamrishwa. Mwalimu, hiyo ndio jumla mufida, sentensi yenye kuleta faida. Kwa hiyo hapa hii ni mifano tu, ukikaa unaweza kuiangalia ukaja ukagundua, lakini somo ndio limeishia hapo.